Lakini tuangalie masuala yanayofungamana na mitihani. Ni kwamba watahiniwa wanne wa mtihani wa kidato cha nne unaoendelea kutoka shule ya upili ya St Mary's Buhui iliyoko katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, walinasiwa wakiwa na rununu shuleni Jumatano. Walinaswa na rununu mbili zilipokaguliwa mtihani wa kemia karatasi ya tatu ya masuala ya utendaji pia zikapatikana. Mtihani huo ulifanyika tarehe 18 Machi, ila karatasi hiyo ilitumwa kwenye simu hiyo tarehe 17 saa 2 usiku pamoja na karatasi za maelekezo ya biolojia inayotarajiwa kufanyika Ijumaa hii. Wanne hao walipewa adhabu ya kufanya mtihani huo wakiwa nje ya kituo cha mtihani kutokana na utovu wa nidhamu, na walipatikana na simu hizo nje ya chumba cha mtihani. Maafisa wa upelelezi DCI wanachunguza kisa hicho.
Ni jambo la ukweli kusema ya kwamba katika simu mbili ambazo zimeangaliwa, kuna simu moja iko na chemistry practicals confidential ambayo imefanywa tarehe 18 huu mwezi uliopita, huu mwezi huu, na pia ilitumwa hiyo practicals paper confidential kwa hiyo simu saa 2 ya usiku ya tarehe 17, meaning wanafunzi walikuwa na hiyo karatasi kabla siku ya mtihani. Pia ilipatikana karatasi ya instructions ya confidential ya biology practicals paper 3 ambayo itafanywa Jumaa inakuja, na tumepata kudhihirishiwa ya kwamba hiyo paper ni kweli ina instructions na ni the same paper ambayo itashughulikiwa na mwalimu wa biology na hii shule katika kufanya practicals zao siku ya Ijumaa.